Mambo vipi mheshimiwa mtazamaji wa JM News TV, karibu sana hapa tuchakate na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu, nipo naye hapa Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kwa kuzingatia zile small small details.
Yeah.
Bwana mzee wa data, uko sawa sawa?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri Tuntu, na tumai na nyinyi pia mko wazima, familia nzima JM News TV.
Mambo yanakwenda, lakini mambo ni mengi kweli kweli huko mjini, lakini kubwa kuliko ni kuhusu kocha Pedro bwana kuachana na waajiri wake, wenyewe wakisema wamemfuta kazi.
Hakika. Yeah. Yeah.
Kocha Pedro tukumbuke, mpaka sasa hivi anaongoza ligi, lakini pia hajawahi kufungwa. Kocha Pedro sasa hivi anaongoza ligi kwa kuwa na alama 5 pale juu. Kipi cha kipekee ambacho wamekiona Dar es Salaam Young Africans mpaka kuachana na kocha wao huyu mkuu?
Hapa mwisho muongea vizuri, wameachana sio yeye amewaacha, sio? Ya, ni kweli maswali lazima ujiulize mengi kwa sababu makocha kwanza juu ya kuachishwa kazi, kufutwa kazi, maneno yote yale ni kawaida kwa fani hiyo. Wenyewe wanasema unakuwa hired to be fired, ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini mara nyingi makocha huachishwa kazi au unakuta unasikia makubaliano ya pande mbili.
Tumezoea hii makubaliano ya pande mbili, hii kuachishwa kazi ni mara naona ni ya kipekee mwaka huu.
Yeah. Shehe ndo mule mule tu. Sasa ndio mule mule. Ingawa unaweza ukaona kama neno zito, lakini ni nasema matumizi tu ya maneno kwa ninavyofikiri.
Ndio.
Lakini ndio mule mule. Wengine wanaweka tu thank you nini. Lakini ni kwamba ambacho kwenye swali lako la msingi, mara nyingi hilo likitokea, iwe kufutwa kazi, iwe makubaliano ya pande mbili, vyovyote vile, huwa ni baada ya timu kuonekana inasuasua, na hasa katika michuano fulani. Sasa kama ni kipimo kwa ligi kuu Tanzania bara, Yanga ndio vinara katika ligi hivi sasa, wana pointi 51.
Hakika.
Tofauti ile pointi 5 ile ni tofauti, sio kwamba wana pointi 5, wana pointi 51. Lakini wanaofuatia pointi walizonazo maana yake ni Simba watani wa jadi, Yanga wako juu kwa pointi 5, alafu zimebaki mechi 9. Lakini Yanga ambayo ndio inayoongoza kwa idadi ya mabao, wana mabao 47. Hakuna timu yenye mabao mengi kama Yanga. Wanaofuatia ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao hawafikii idadi ya mabao ya Yanga. Lakini Yanga ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi. Wao na Azam wameruhusu mabao 5. Kwa hiyo kwenye ligi kuu Tanzania bara performance excellence ni zaidi ya 80% wastani, kwa sababu kuwa na pointi 51 kati ya pointi 63, kwa sababu wamecheza mechi 21, matarajio ni kuona unakuwa na pointi 63 as a maximum points. Kwa hiyo performance ni zaidi ya 80%. Kwa hiyo ukiona matokeo kwenye ligi kuu Tanzania bara, performance ya Yanga Halafu wana rekodi nyingine, mechi 21 ni kati ya timu mbili tu ambazo hazijafungwa msimu huu, wao na Azam. Sasa kocha wake ndo anafukuzwa, anafutwa kazi, ndio maswali yanakuja hapa, kuliko ni sasa hili.
Imefutwa kazi.
Sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini kubwa ni Yanga wenyewe, management ndio wanaofahamu vizuri zaidi, pengine na kocha Pedro, kwa sababu pengine kwenye mkataba wao, kwenye maridhiano yao, makubaliano yao, kipimo sio tu ligi kuu Tanzania bara kwamba huo unaongoza ligi, sawa, pengine kuna vipimo vingine. Kwa mfano msimu huu dhidi ya watani zao wa jadi Simba, Yanga mechi 3 wameshacheza na watani zao wa jadi. Ya mzunguko wa kwanza bila bila, kama nakumbuka vizuri, walivyocheza ilikuwa shughuli nzito.
Ndio.
Yanga mpaka mapumziko hawana shuti lolote la kulenga shabaha, kama unakumbuka vizuri. Mechi nzima walipiga mashuti mawili ya kulenga shabaha. Mechi iliisha sare, lakini ilikuwa sio mechi nyepesi hata kidogo, na ambayo Yanga walikuwa tayari washazoea wao dhidi ya Simba wanajichukulia tu point 3 katika mechi 6 mfululizo hapo kabla. Yanga zote wameshinda, wakifunga mabao 12, wameruhusu mabao mawili. Tena hayo mawili ni wakati wanashinda 2-1, ni wakati wanashinda 5-1. Kwa hiyo yeye akapata suluhu. Lakini mechi ya mzunguko wa pili ndio hii juzi juzi 2-2, tena wakitanguliwa mabao mawili kwanza, alafu baadaye nao wakaja wakasawazisha, lakini ni sare nyingine. Fainali kombe la Muungano wakafungwa Yanga 1-0. Ni kombe ambalo wao ndo walikuwa mabingwa watetezi kwa sababu walilitoa msimu uliopita. Walitoa mataji mengi likiwemo kombe la Muungano.
Ndio. Hakika.
Sasa unaweza kukuta matokeo mechi za dabi pengine ni kipimo chao, huwezi jua. Sawa. Lakini sio hilo. Performance ya Yanga kwa ujumla kwa kujilinganisha yenyewe imeporomoka. Kwa timu nyingine, kwa mfano kwa ligi kuu Tanzania bara, ndio maana iko pale juu, performance yake 80% plus. Simba performance yake ni around 72% plus, kwa sababu Simba kwa point walizopaswa kuwa nazo na point walizonazo wameporomoka, kwa sababu msimu uliopita walimaliza ligi kuu Tanzania bara akiwa na pointi 78 ambao ni performance ya asilimia 87. Sasa hivi performance yao iko chini ya asilimia 80. Hiyo natoka kueleza. Kabla ya mechi iliyopita walikuwa performance yao iko asilimia 72. Umeshaona?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana Yanga imeshuka lakini bado iko juu. Yanga ilimaliza ligi na performance ya asilimia 91 msimu uliopita, point 82 kati ya 90. Lakini hivi sasa point performance ni asilimia 80. Kwa hiyo wakijipima wao wenyewe wamedrop tena takriban asilimia 11. Yaweza ikawa nao wanaona huu sio mwenendo mzuri. Labda namna wanavyo dominate, wanavyocheza kwenye mechi, ingawa wanapata matokeo, baadhi ya mechi Yanga inabidi wafanye kazi ya ziada, zinakuwa mguu wa shingo mguu wa roho, na nyingine ni zile ambazo wamezoea wao wanashinda kirahisi. Kwa mfano mechi ya mwisho Yanga wameshinda 1-0 dhidi ya KMC. KMC mzunguko wa kwanza Yanga ikiwa na kina Andy Bobo Boyeli ilishinda 4-1. Huyo Andy Boyeli alifunga goli 2. Max pia alifunga katika mechi hiyo. Lakini ni KMC ambayo msimu uliopita Yanga ilivuna mabao 7 kwa KMC, 1-0, 6-1. Msimu huu 4-1, mzunguko wa pili 1-0, KMC ambayo iko mkiani. Kabla ya mchezo Yanga inaongoza ligi, KMC iko mkiani. Yanga performance around asilimia 80, KMC performance asilimia 15, kwa sababu walikuwa wameshacheza mechi 20, pointi zao hazifiki 10, walikuwa na pointi 9.
Ndio.
Ndio timu inafunga mabao machache, ilikuwa na mabao 8 kwa mechi 20. Ndio timu inaruhusu mabao mengi, wao na Mbeya City mabao 31. Wanacheza na Yanga ambayo inafunga mabao mengi zaidi, walikuwa na mabao 46. Ndio Yanga ambayo inaruhusu mabao machache, mabao 5, ndio inaongoza ligi. Kwa hiyo ni timu ambazo zilikuwa kwenye ncha mbili tofauti. Kwenye makaratasi unaona ni kwamba pointi 3 za wazi, lakini shughuli ilikuwa nzito.
Unasema wenyewe wanasema jini katoka mganga hoi.
Vyovyote vile uko sahihi. Kwa hiyo wakashinda 1-0. Yaweza ikawa nazo ni hizo small small details kwamba hata KMC hawa ambao watu wamejipigia pigia na sisi tulipiga mwezi mzunguko wa kwanza, safari hii tunahangaika hivi. Inaweza ikawa ni sababu. Sababu inaweza ikawa pengine wao wanafahamu kwamba wanazungumza na wachezaji, kuna vitu pengine wanaona haviko sawa. Inaweza ikawa ni sababu. Ndio maana anasema mengi wanajua wenyewe Yanga mpaka kufikia kuachana naye wakati Yanga inaongoza ligi. Lakini pia wamepoteza kombe la Muungano, nimetoka kuambia. Lakini pia kwenye ligi ya mabingwa wamemaliza nafasi ya 3 kwenye kundi kama ilivyokuwa msimu wa nyuma yake. Wao wakati wanaanza msimu huu matarajio ni kwamba watapiga hatua, sio kurudia tena pale pale. Kwa sababu nakumbuka 24-25 kwenye ligi ya mabingwa Yanga hatua ya makundi walishia nafasi ya 3 kwenye kundi lao.
Ndio.
Vinara walikuwa Al Hilal Omdurman, ya pili ilikuwa MC Alger, alafu wao wakamaliza nafasi ya 3, TP Mazembe wakamaliza mkiani kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo msimu huu usajili waliofanya walikuwa wanaamini watapiga hatua zaidi, wamemaliza tena katika hatua ya makundi nafasi ya 3. Inaweza ikawa labda, kumbuka kila ninachokisema nasema labda, labda, labda pia kuna baadhi ya wachezaji yeye kama kocha aliwashawishi kwamba wasajiliwe, wakaingia fedha nyingi wakawasajili, halafu wanachokiona bado hakijawa kile ambacho yeye amekieleza. Labda inaweza ikawa sababu. Najua Laurindo Depu usajili wa Yanga ni kutokana na yeye.
Ndio.
Buba Jammeh usajili wake ni kutokana na influence yake. Striker Emmanuel Mwamengo usajili wake ni kutokana na influence yake, ushawishi wake, kwa mujibu wa taarifa zilizopo. Labda kile alichotarajia na akashawishi management Yanga ikatoa pesa, pengine wanachokiona bado hakijafikia pale, ingawa kwenye wachezaji hilo ni jambo la kawaida, kwa sababu unaweza ukaanza na gia ndogo, baadaye mambo yakachanganya.
Ukaklik.
Kwa hiyo unaweza kusema tu sababu zinaweza zikawa nyingi, wao wanazifahamu. Lakini lingine la kuongeza ni kwamba ambalo sasa ni vizuri Yanga wakashtuka pia. Wakiwa katika maamuzi yao kila mara wanajipima na walichofanya msimu uliopita, lo, watawaonea wengi. Sio tu makocha, lakini hata wachezaji, hata wenyewe watakuwa wanajipa masononeko, kukosa amani bila sababu yoyote. Unajua Yanga walichokifanya msimu uliopita hasa kwenye ligi kuu Tanzania bara ni very rare, huwa kinatokea mara chache.
Ndio.
Sasa usio unafanya kipimo chako kwa matokeo ambayo hutokea mara chache, ndicho nachotaka kumaanisha hapa.
Ndio.
Wajua iko vipi?
Imekaaje hiyo?
Kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita Yanga ilijiwekea rekodi ya performance hawajawahi wao wenyewe kuifikia tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe mwaka 1996-97 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Kwa maana kwamba Yanga walimaliza ligi wakiwa na pointi 82 kati ya pointi 90. Pointi walizopoteza ilikuwa ni kipigo dhidi ya Tabora United ambayo inaitwa TRA hivi sasa, kipigo kwa Azam 1-0, halafu suluhu dhidi ya JKT Tanzania.
Ndio.
Matokeo yake performance ilikuwa asilimia 91.111, around asilimia 91, ambayo kwao ni rekodi haijawahi kutokea. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara tangu 2010 haijawahi kutokea. Lakini kwenye mabao wakaweka rekodi haijawahi kutokea, sio tu Tanzania na ligi nyingine bora barani Afrika 27. Nimeangalia mimi tafiti zangu tangu 2010 hapajawahi kutokea timu imefunga mabao mengi kuliko idadi ya points. Umeshanielewa?
Ndio.
Yanga walimaliza na mabao 83. Pointi walizopata zilikuwa 82. Kwa hiyo mabao yamezidi pointi goli moja kwa namba 83 kwa 82. Sasa hiyo sio ya kawaida, kwa sababu kwa kawaida pointi zinakuwa nyingi kuliko mabao.
Ndio.
Na ni kwa sababu ukishinda unapata pointi 3. Timu inaweza ikashinda mechi 10, mfano nimekuwa nikiutoa mara kwa mara.
Ndio.
Mechi 10 ukashinda 1 bila 1 bila, unakuwa na mabao 10 lakini pointi 30.
Nakuelewa vizuri.
Sasa ukiona mabao mengi kuliko points, hiyo ni wanaita extraordinary performance. Ni ufanisi ambao sio wa kawaida. Umeshanielewa vizuri?
Ndio.
Yanga wakijipima kwa hilo watajikuta kwamba hiki wanachokifanya hata kiko vizuri vipi, na wanasononeka na wanazungumza, timu yetu imeshuka, imeshuka.
Ndio.
Unalinganisha na Yanga msimu uliopita utalia sana, kwa sababu ile performance msimu huu washashindwa, kwa sababu Yanga ikishinda mechi zote zilizobaki 9 itafikisha point 78. Msimu uliopita walimaliza na point 82. Huenda na msimu ujao pia wasifikie hiyo performance ya kuwa na mabao mengi kuliko points. Huenda na msimu baada ya msimu ujao ikawa hivyo hivyo. Hutokea mara chache, ndo msisitizo, kwa sababu jiulize tu na watazamaji wako.
Ndio.
Hivi Yanga ukiondoa msimu uliopita, Yanga nyuma yake hakukuwa na Yanga bora bora nyingi tu.
Ilikuwepo.
Unaposikia kampa kampa tena akina Kamusoko na Yanga nyingine zote tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe, nasema kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, sikulikuwa na Yanga nyingi nzuri tu.
Hakika.
Hawajawahi kuwa na performance kama ya msimu uliopita. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo wakijipima kwenye ligi kwa kuangalia ile, lazima wasononeke. Ambayo kumbe ukiangalia kwenye ligi kuu msimu huu Yanga iko juu kileleni na imeacha mpinzani wake point 5. Kweli nalo ni vizuri kulisema. Lakini pia wapinzani wa Yanga msimu uliopita, ushindani waliokuwa wanautoa unafanana na msimu huu. Yaani wote tunapigia mstari, Yanga imeporomoka kulinganisha na kiwango chake, ili halina ubishi.
Ndio.
Lakini wapinzani wake nao wakoje?
Wameongeza speed hivi.
Umeiona KMC iko mkiani, lakini tazama walivyocheza. Hebu tazama msimu uliopita ulikuwa Yanga mapambano yake, unaangalia kuna Simba, kuna Azam, kuna Singida Black Stars. Msimu huu kuna JKT wako vizuri. Msimu huu kuna TRA wako vizuri. Yaani ukikutana nao hakuna wepesi kihivyo. Ni mechi ngumu, lakini inabidi utoe jasho vya kutosha.
Hakuna mechi rahisi.
Kuna nyingine utapiga nyingi.
Yaani ili mpaka upate ile alama uhoi kweli kweli.
Yes, walishaipiga JKT goli 5, lakini haimaanishi na wengine nao utapiga 5, wengine utapata kwa mbine kidogo.
Ndio.
Hiyo Simba safari hii nayo imebadilika kidogo, hasa baada ya usajili wa dirisha dogo. Kwa hiyo unaona ina ushindani. Kwa hiyo kuna factors, sababu nyingi, ila mwisho wa siku Yanga wenyewe wanafahamu vizuri, na pengine ambacho waridhike nacho, timu inashindaje pale inaposhinda. Maana Yanga nao wana mbwembwe zao, pointi 3 hazitoshi. Gamondi alimkuta mechi 10 Yanga wakiwa na Gamondi, ikabidi wachane naye, ndipo walipoteza mechi 2 dhidi ya Tabora United, dhidi ya Azam. Ushindi wao ulikuwa sio mabao mengi mengi, wanashinda, lakini Yanga tayari wanazungumza, mashabiki wao waliozoea mambo mazuri, tunashinda lakini kwa tabu. Unakumbuka? Akaondoka Gamondi, inakuja sababu nyingine, akaingia Moalin akiwa sehemu ya benchi la ufundi, akiwa anaingia kwa cheo cha mkurugenzi wa ufundi, lakini kocha msaidizi. Walikuta Yanga imecheza mechi 10, imeshinda mechi 8, imepigwa mechi 2, mabao imefunga 14, imeruhusu 4. Moalin akiwa sasa na Sead Ramovic, baadaye akaja Hamdi Miloud baada ya Ramovic kuondoka kwenda CR Belouizdad. Yanga ikacheza mechi 20, ikashinda 19, sare moja ile ya bila bila na JKT Tanzania. Ikafunga mabao 69, ikaruhusu mabao 6. Ndiyo ikasababisha sasa performance ile ya kihistoria natoka kuieleza. Moalin wamemrudisha mwezi wa 3 tarehe 23 hivyo alitoa tangazo kuja kumsaidia Pedro Gonçalves kuboresha aina yao ya uchezaji, style of play, kama unakumbuka kwenye tangazo lao kwa umma.
Ndio.
Sasa wanajua Moalin alichokuwa anakifanya wakati akiitwa kocha msaidizi, wakati akiwa mkurugenzi wa ufundi, akiwa na Hamdi Miloud, akiwa na Sead Ramovic. Kwa hiyo walipomrejesha waliamini kwamba kuna kitu atakuja kukileta, walishakiona msimu wakati akiwapo. Sasa anachokifanya pengine wanaona kwamba kuna vitu vimeimprove vikifanywa kwa maelekezo ya Moalin, halafu kocha mkuu vikifanywa vya kwake kuna shida. Kwa sababu Yanga kweli alipokuja Mwalimu kuna vitu vimebadilika. Dozi dozi zikaanza kutembea pia. Kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
3 Pamba, 3 Tanzania Prisons, umeshaona eh? Na kadhalika. 6 Mbeya City. Lakini sasa kuna mechi kwa mfano labda dhidi ya Simba, labda dhidi ya KMC, wao wanajua yalielekezwa ya kilichofanyika ni maelekezo ya kocha mkuu. Wao ndio wako ndani wanajua leo tumecheza kwa ushauri fulani, pengine hapa kila mara natumia neno labda, wao wanajua zaidi. Sasa inawapa jeuri ya la mwalimu si yupo, basi kocha Pedro wewe tunakufuta kazi, tutaendelea naye huyu tukimaliza msimu afu tujue tunafanya nini. Lakini mwisho wa siku ni kwamba sababu zipo nyingi. Hizi timu kubwa kubwa zenye mafanikio makubwa huwa wakati mwingine vipimo vyao viko juu kuliko tunavyofikiri watu ambao tuko nje. Inaweza ikawa ndio msingi wa kuachana kwao. Kwenye mabao kwa mfano, kabla mechi dhidi ya KMC Yanga amefunga mabao 46 katika mechi 20. Mechi 20 tunazungumzia dakika 1800.
Ndio.
Sasa MPG minutes per goals, utachukua dakika 1800 gawanya kwa idadi ya mabao upate dakika ngapi Yanga wanatumia ili kufunga. Utakuta kwa wastani hapo ni around dakika 39 Yanga kwa wastani wanafunga bao. Lakini msimu uliopita Yanga kufunga mabao 83 katika mechi 30 za ligi, maana yake dakika 2700. Ukigawanya kwa mabao 83, Yanga ilikuwa inafunga bao kwa wastani kila baada dakika 32 na sekunde 32.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana Yanga imedrop hata kasi yake ya ufungaji. Sasa hivi vitu vidogo vidogo pengine wakifanya analysis wanaona hapa haijafika tunachokitaka, ingawa tunaongoza ligi.
Bado hapa kuna kitu kidogo kama ndio.
Pengine inaweza ikawa ndio zile nasema labda miongoni mwa sababu.
Alafu Yanga bwana kufanya maamuzi wao hawaogopi, wakati wote wanaweza kufanya maamuzi.
Hapa sio Yanga peke yake sasa. Klabu zote tu. Panapofika pale ambapo wanakitaka wao hakipo, huwa wanafanya maamuzi.
Ndio.
Nenda nje ya Tanzania na Tanzania. Simba hufanya hivyo, ndio maana washakuwa na Fadlu ambaye yeye tunafahamu alitaka yeye kuondoka, lakini walishakuwa na manager Dimitar Pantev, walishafanya maamuzi na sasa wapo na Steve Barker.
Ndio.
Lakini timu nyingine katika ligi kuu ukiondoa Azam, Florent Ibenge, ukiondoa JKT kwa Ahmad Ally, nyingine ipi? Nyingine labda na Mtibwa Sugar, kwa sababu Tipo alijiunga wakati timu imeshaanza ligi, lakini technical bench yake hawakuwa na vigezo vile vya kuwa na kocha mkuu kwa taratibu za ligi kuu. Kwa hiyo alipojiunga Tipo ishaanza ligi, lakini tangu ajiunge hawajabadilisha kocha mkuu.
Ndio.
Waliobaki timu zote zimeshafanya maamuzi kama haya ya Yanga. Kwa hiyo sio pa wao kujimwamba fai sana kwamba ni timu zote zina sifa kwamba wana vigezo vyao, visipofikiwa hawachelewi kufanya maamuzi. Kwa hiyo Yanga ni miongoni mwao.
Bwana mzee wa data Ramadhani MBWADUKE, umechakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Na mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Shukran jazilan.
Naam, huyo ni Ramadhani MBWADUKE akichakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu, anayekupa picha ngavu kweli kweli kwa siku ya leo ni Heri Lionga. Bye bye, mpaka wakati mwingine.